Inasema hakikisha Bwana amekuchunguza mambo yako yote na kukuonyesha njia zake. Kichwa cha habari hicho. Hakikisha Bwana amekuchunguza mambo yako yote na kukuonyesha njia zake. Na kukuonyesha. Hakikisha Bwana amekuchunguza mambo yako yote na kukuonyesha njia zake. Wangapi tunampenda Mungu? Wangapi tunampenda Mungu? Ukipata neema ya kumpenda Mungu, Mungu atakubariki sana. Sisi wote hapa ni watu wa Mungu. Najua tuna sababu nyingi mbalimbali. Wengine wamepita katika magonjwa, wengine miili yenu inauma, wengine mna mawazo, lakini Mungu akubariki sana. Jitahidi tu kuwepo. Tasoma katika Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka wa 24. Biblia inasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Mwingine arudie asome, mwingine asome. Soma hiyo Zaburi 139 23 24.
Amen. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Amina.
Rudia.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi njia zao anazichunguza Mungu? Umemwachia Mungu akuchunguze. Wangapi? Yaani umeachia Mungu achunguze njia zako, achunguze kila kitu, akupe mambo yake, akuongoze na umfuate anavyokuelekeza. Wangapi? Nasema mimi namsikiliza Mungu, ananiongoza, ananipigania hata ninapokuwa katika majuto, ninapokuwa katika shida mbalimbali, yeye Mungu wangu ananiongoza. Ukimruhusu Mungu katika maisha yako achunguze mambo yako yote na njia zako zote, utakuwa na nafasi nzuri ya kuwa karibu na Mungu, na utakuwa na nafasi ya kuyatenda mambo ya Mungu ambayo anakuagiza kupitia watumishi wake. Imagine, Mungu hawezi kusimama hapa akakwambia tunataka ujenge dirisha hilo. Mungu hawezi kusimama hapa anasema kesho ni meza ya Bwana. Mungu hawezi kusimama hapa akasema kesho tunamshukuru. Watumishi wa Mungu na watu wa Mungu walioitwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake, huwa Mungu anaweka vitu ndani yao ili vitu hivi wawaambie watu wanaohusika katika maisha yao. Sema amen. Sasa utajikuta watu wengi maisha yao, njia zao hawamkabidhi Mungu awachunguze. Unajiendesha wewe kama wewe, unajiamulia wewe kama wewe. Unaweza ukawa binti, ukawa mama, ukawa baba, ukawa kijana, ukawa mzee, lakini Mungu apate nafasi katika maisha yako, ukamruhusu aingie ndani ya moyo wako, aingie katika njia zako, matendo yako, ili akuendeshe yeye kama anavyotaka.
Na ndio maana tusipomruhusu Mungu akatuendesha anavyotaka, hatuwezi kuhudhuria ibada kwa uaminifu. Hatuwezi kuyafanya yaliyo ya Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu mmoja aliniambia pale jana, akaniambia, unajua mimi simchi Mungu, lakini nasumbuka sana. Wa national hapa. Sasa mchungaji, nimekusikia unaongea hapa, naomba siku moja unitembelee nyumbani. Ikiwezekana maisha yangu nimpe Yesu Kristo. Mimi ni kijana bado, lakini nasumbuliwa na pombe. Hata sasa hivi unasikia mchungaji napoongea nanuka pombe. Nimetafuta kwa kila njia, nimekwenda, watu wanasema kuna dawa ya kuacha pombe, wamenipa dawa lakini imeshindikana. Nikamwambia neno hili, hebu kiri moyoni mwako kwamba wewe sio mlevi wala wewe sio mnywa pombe. Ukimpokea Yesu katika maisha yako, atakufanya upate wokovu mzuri utakao kuachisha vitu ambavyo Mungu hapendi. Kuna watu wako makanisani, haleluya, tunaabudu Mungu lakini bado ile neema kubwa ya wokovu hatujatembea nayo. Na ndio maana wakati najibu swali la kuokoka ni nini, nimesema ukikiri moyoni. Kuna watu hawajakiri ila wamepokea wokovu. Kuna watu wanaenda lakini si kama Mungu anavyotaka. Lakini hebu rudia ule mstari wa 23 usikie Mungu anatuambia nini. Sikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu sisi tuliookoka.
E Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu,
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu.
unijaribu, uyajue mawazo yangu.
23 mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Daudi anamwambia Mungu auchunguze moyo wake, alafu afanye nini? Amjaribu. Mchungaji hawezi kuchunguza moyo wako. Mzee wa kanisa hawezi kuchunguza moyo wako, wala muumini mwenzako. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wameokoka lakini matendo yao hayalingani na wokovu wanaosema, maana mioyo yao haijachunguzwa. Unaweza ukaambiwa ukweli ukakasirika, lakini ukweli ndivyo ulivyo. Ili moyo wako ukichunguzwa na Mungu, utatembea katika haki ya Mungu. Sema amen. Maisha yetu wote hapa tukiyakabidhi kwa Bwana, hakuna hata mtu mmoja atakayesema mimi Bwana ameniacha. Mungu huachi mtu isipokuwa watu wanamwacha Mungu. Neema ikituzukia tuyafanye yaliyo ya Mungu na tumwambie Bwana achunguze mioyo yetu, na majibu yetu wote hapo anayo Mungu. Sasa wengine hawataki mioyo yao ichunguzwe. Unajua, ukijiweka wazi kwamba moyo wangu uchunguzwe, Mungu atakachokifanya ataingia ndani ya moyo wako. Simejiweka wazi ili uchunguzwe. Atakwambia wewe unachelewa ibadani, mimi hainifurahishi. Atakwambia wewe katika mapato yako unaniibia, mimi sifurahii. Na ikiwezekana nakupa majibu ya mambo hayo. Atakwambia niliruhusu kitu hiki kwa sababu ya 1, 2, 3. Moyo wangu haufurahi napokuona unafanya haya. Tukiruhusu Bwana atuchunguze, atatupa majibu yaliyo mazuri, na utasikia furaha na amani ndani ya moyo wako kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Sasa wengi, hebu nikuulize, wewe uliyepata pesa leo, nani amezichunguza? Wewe mwenyewe. Nilikuwa nawaambia watu, hata kama baba yako imani, baba yako wewe mama Boke hapa, angekupa pesa hata milioni 1, mwanangu nakusaidia, uwezi ukaziweka mfukoni mpaka uzihesabu, utafikiri ni wewe umezichukua. Hamjaona mtu akwambia chukua hii 20,000 itakusaidia. Hapa hapo unaweza usihesabu ukala enga, lakini baadaye uamini aliyokuambia ni 20,000. Mpaka unaingia pembe unaanza kuhesabu 1, 2, kumbe 20. Mwingine hapo hapo mzee anamkabidhi anaanza kuhesabu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Mungu anataka mioyo yetu ichunguzwe, tumkabidhi mioyo yetu. Atakwambia Margaret, kwa swala hili ulilolifanya mimi nimechukia. Anakupa na njia za kutengeneza. Shida tumsikilizi Mungu anavyotaka. Na Mungu hawezi kusimama hapa akasema Mama Eliza, mimi nakwambia 1 2 3. Yale mafundisho unayoyapata kutoka kwa Mungu wako, Bwana atakubariki. Kwa nini ufanye kazi ya Mungu? Atakuruhusu Margaret kanunue kiti, atakuruhusu kanunue kamera, atakuruhusu kanunue maiki ya mchungaji, atakuruhusu chonga fomu. Bwana atakuruhusu vifaa vya meza ya Bwana nunua. Ndiyo kazi ya Mungu kwa watumishi wake. Haleluya. Niliwaambia siku ile, nilikuwa natoa mfano kwamba yule kijana, Mama Eliza hakuwepo siku ile, kwamba jirani yako wakati ametoa ile gari watu walimpuuza. Watu walisema huyu ni mwehu, unakwenda kutoa gari yako kwa ajili ya mambo ya kujenga kanisa au kwa ajili ya mambo ya namna gani? Lakini anamiliki nyumba ngapi? Wewe ni shahidi. Amenitumia message, anakwenda si tarehe ngapi, anakwenda kufungua hospitali yake. Au una habari wewe? Ni yani ameniambia mchungaji, siwezi kukuacha, naleta hiyo message. Ni jirani yake na huyo Mama Eliza tu amsema huyo. Naleta message, hata nisipoleta message yuko mke wangu ataleta kadi. Wewe mzee wangu siwezi kuacha, ulinitia moyo sana wakati wa shida zangu. Wakati ule najenga nyumba yangu inaanguka, ulinitia moyo na ulikuja kuniombea nipate umeme nikaupata. Anamiliki vitu, lakini hivi vitu anamiliki Mungu amekuja kujibu baada ya miaka kupita. Inawezekana yeye amesahau kwamba kwa nini Mungu anamjibu. Shida yetu watu wa Mungu waliookoka, hatutaki kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Maana Mungu anaweza akasema hapa uko sahihi, hapa hauko sahihi. Pale anaposema uko sahihi, unaongeza nafasi ya kuendelea kuwa sahihi. Anapokataa hapa hauko sahihi, unarekebika, unajirekebisha. Wala Mungu hawezi kukupiga viboko. Fimbo za Mungu sio kukutandika wala kukupeleka magereza. Yeye anafuata utaratibu aliojiwekea kwamba usipofanya hivi mimi nitafanya hivi, ukifanya hivi mimi nitafanya hivi. Haleluya. Nilisema hata magonjwa yapo si kwa sababu umetenda dhambi, yanaweza yakawepo kwa ajili ya kukunidhamisha. Sema amen. Bwana akaamua kupitia unaomba yaponi, yeye kila ukifanya hivi. Sasa Mungu anatafuta uingie ndani ya moyo wako, akuchunguze wewe mambo yako ya moyo wako, ili ukishaingia mule anatenda muujiza kwa siku moja au kwa sekunde, bila wewe kufikiria kwamba muujiza huo utatendwa. Tumsikilize Mungu anasemaje juu ya maisha yetu. Haleluya. Hivi leo Kristo anakuja, anaikuta imani kwa watu gani? Kuna watu walishasahau kwamba Mungu anakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walishajikinai. Hebu nenda 24.
20 inasema, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
Yaani uone unaponichunguza, uone kama kuna njia inayoleta majuto. Yaani nikisikiliza nimetenda dhambi na Bwana akaniataki kupitia mafundisho au katika ndoto. Je, iko njia iletayo majuto humu ndani kwamba najuta kwa sababu sifanyi 1 2 3 ya Mungu? Yako majuto au unajifurahisha tu unasema hilo limepita, twende.
ukaniongoze katika njia ya milele.
Ukaniongoze katika njia ya nini? Ukikumbuka huyu anayesema maneno hayo, Daudi anamuomba Mungu kule Zaburi ya 51, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, hebu nisomee, anasemaje? Anazungumza nini huyu Daudi pamoja na kumtenda Mungu dhambi? Anasemaje? Alafu tunarudi kwa Ayubu.
51 anasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako,
E Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zangu.
kiasi cha wingi wa rehema zako,
Yaani anasema Mungu ana wingi wa rehema. Enda. Ana wingi wa rehema nyingi tu.
uyafute makosa yangu,
Uyafute makosa yangu katika nini?
unioshe kabisa na uovu wangu.
Anamwambia akishamfuta makosa lazima kuna kuoshwa ambako sisi tunaita kutakaswa.
Halo?
Unitakase dhambi zangu,
Unitakase dhambi zangu. Alafu
maana nimejua mimi makosa yangu,
nimegundua makosa yangu,
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
dhambi yangu iko mbele daima. Acha hata ukiishi hapa. Ukishayajua haya, ukayagundua makosa yako, hakuna haja ya kujitetea. Unakwenda mbele za Bwana. Bwana anakutakasa, Bwana anakusamehe, na Bwana anayafuta makosa yako. Sio ung'ang'ane tu, mimi hamna, kwa kutumia nguvu za mwili. Haleluya. Nilisema juzi kwamba watu akitenda dhambi huwa anatafuta kujitetea baada ya kutubu. Unatenda dhambi kabisa, unajua hii ni dhambi, unajitetea badala ya kutubu. Nisomee mstari wa 14 hiyo 51 hiyo. Anasemaje?
E Mungu, Mungu wa wokovu wangu,
Yeah. Mungu wa wokovu wangu,
uniponye na damu za watu,
uniponye na damu za watu. Kwani anazungumza maneno?
na ulimi wangu utaimba haki yako.
Ulimi wangu baada ya kusema makufuru na kutukana na kwenda kufanya yasiyofaa na kuzusha na nini na kuvumisha, utaimba utukufu wa Bwana milele. Alafu anasema zile damu, si mnajua kuna watu wengi Daudi aliwakili. Anaomba Mungu amwepushe na zile damu. Sasa wewe unafundishwa ufuate njia ya Bwana, hutaki kufuata njia ya Bwana, matokeo yake unakasirika. Bwana hatasimama pamoja na wewe. Niliwaambia siku ile, tunaposema tunamwendea Bwana ajue njia zetu na atuokoe, si kwa sababu tunatoa zaka. Zaka hiyo ni sheria umeagizwa. Si kwa sababu tunahudhuria ibada. Yako matendo ambayo yanatoka kwa Mungu kutuelekea sisi ili sisi tuyatende tusihesabiwe dhambi tena. Leo watu wa Mungu akikosewa kidogo anakasirika, kifua kinavimba, unatengeneza magonjwa ambayo kuwa nayo. Leo mtu wa Mungu akielekezwa jambo fulani anafikiri mchungaji ndiye ametunga ili amwataki huyo. Hapana, Mungu wetu anazungumza na viongozi wetu, anazungumza na watumishi wetu, anazungumza na watu walioitwa kutusaidia sisi, kutukaripia, kutuonya, kutufundisha na kutuweka ili tuwe na haki mbele za Bwana. Ukiyakataa mafundisho umemkataa Mungu. Tusitumie njia zetu tunazozijua, tuzifate njia za Bwana naye atatusaidia. Bwana amenena katika Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amenena katika Ayubu, kile kitabu cha Ayubu sura ya 31 mstari wa 6. Anasemaje? 31 mstari wa 6 Ayubu.
Nasema, na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa,
Na nipimwe katika mizani iliyo sawa sawa,
ili Mungu aujue uelekevu wangu.
ili Mungu aujue uelekevu wangu. Apimwe katika mizani iliyo sahihi. Nini maana yake? Lile neno lililo sahihi linapima imani yako, linapima mwenendo wako, linapima mambo yako, ili ajue kwamba uko sahihi. Mpigie Bwana makofi. Lakini watu hawataki kwenda katika hilo njia. Ayubu huyu ni mtumishi wa Bwana. Kumbuka Ayubu alipitia mateso mengi. Watu wanapopita katika mateso wanamlaumu Mungu. Kuna mateso unaweza kuyapitia yasiyofanana na Ayubu. Ukapita katika mateso ya kushutumiwa, ukapita katika mateso ya kusemwa vibaya, ukapewa majukumu mengine sio ya kwako. Usihofu, kwa sababu Mungu aliyekuokoa amesema atachunguza njia zako na moyo wako atakupa haki yako. Leo watu wanakasirika. Mtu anasema ameokoka anamchukia mwenzake. Mtu anasema nimeokoka kanisani ampendi fulani. Mtu anasema nimeokoka hataki fulani aendelee. Mtu anasema nimeokoka hataki kuyafanya yaliyo ya Mungu. Mtu anasema nimeokoka lakini jana amemsengenya ndugu yake ambaye ni wa kiroho pia. Sasa namna hiyo, huo sio uokovu kwa watu wa Mungu waliookoka. Tunatakiwa tubadilike. Haleluya. Saa nyingine unaweza ukaomba, nisikilize. Saa nyingine tunaomba magonjwa na shida ziondoke kwetu. Mungu anajua kupitia magonjwa hayo anakuimarisha kwa kiasi gani. Kupitia shida hizo anakuimarisha kwa kiasi gani. Unaombewa uponi, unafanyaje? Unapokuwa umetengeneza njia yako, Ukisoma Zaburi hiyo ya 51 mstari wa 21 utaona mambo gani Kristo anayasema kupitia kinywa cha Daudi. Hebu soma pale. Soma pale.
Zaburi
51:21 anasemaje?
inakomea 19.
Eti ni sio 11, sio 21. Yeah, sorry.
Usinitenge na uso wako,
Usinitenge na uso wako,
wala Roho yako Mtakatifu
wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
usiniondolee.
Wala Roho usinitenge na uso wako, wala Roho. Kwa nini Daudi anakazana habari ya Roho Mtakatifu, Roho wake? Maana Roho wa Mungu kama hujui kazi yake, anakuongoza wewe, anakufundisha, anakuhakikishia ulimwengu juu ya dhambi, mambo ambayo ya juu yajayo atakuonyesha na kukujulisha mambo yake. Lakini watu walio wengi anaweza akaacha neno la Bwana akaanza kuitumikia miungu isiyofaa. Bwana anautaja uokovu. Daudi anataja habari ya Roho Mtakatifu, asimuondolee wala asimtenge. Bwana mpendwa, usijiendeshe kwa akili yako. Na ndio maana Yesu akasema, nikiondoka bila kuwapa msaidizi Roho Mtakatifu hawatafanya jambo lolote. Anasema lazima mimi niondoke ndipo atakuja huyo. Sasa kazi yako wewe uliyeokoka, Mungu, mruhusu Mungu akuchunguze. Mruhusu Mungu aingie ndani. Haleluya. Kuna watu hapa, nyumbani yako kila kitu ni chako, lakini unaweza kukuta polisi anakuja kufanya msako mpaka chumbani, wakati nyumba sio yako. Ni wajibu wake afanye msako polisi, kwa sababu unatuhuma akuchunguze. Lakini watu hawatoi maisha yao, Mungu awachunguze. Unaweza kumruhusu polisi aingie ndani mpaka ndani ya chumba. Usimruhusu Mungu aingie ndani ya moyo wako akuchunguze, ili aweze kukusaidia katika maisha yako unayoishi hapa duniani. Sisi tunaelewana wapendwa? Kuna mambo mengi unakumbana nayo, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto. Kuna mambo unakumbana nayo katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kawaida, lakini lazima Mungu achunguze moyo wako. Lazima Mungu achunguze moyo wako. Tunalia sana, Mungu nisaidie, Mungu. Mimi nawafundishaga kila siku hapa kwamba Bwana hata akitenda jambo dogo mshukuru. Tuwe watu wa shukrani, tusiwe watu wa maneno. Sawa wapendwa? Muwe watu wa shukrani, tusiwe watu wa maneno. Maneno hayo hayasaidii tu. Bwana anapenda kushukuriwa, Bwana anapenda kuinuliwa, Bwana anapenda kusifiwa, Bwana anapenda kuabudiwa. Tusijidanganye tu kwamba nikisema maneno tu Bwana ameelekeza utaratibu wake. Bahati nzuri wewe ni mtu wa Mungu. Mungu alipokuokoa, ulipokiri kwa kinywa chake, uliupokea uokovu. Baada ya kupokea uokovu, kuna mambo Bwana anakuambia utaomba, utajazwa Roho Mtakatifu, utabatizwa, utafanya 1 2 3. Fanya umuone Mungu anavyokwenda kukusaidia katika maisha yako. Mimi nikwambia nifuate mimi kama namfuata Kristo. Huwa sioni hasara kwa Mungu. Kumtumikia Mungu sioni hasara. Haleluya. Si unachukua kabahasha, si ndio? Umekachukua kwa hiari au umelazimishwa? Sasa kama umechukua kwa hiari, yatende yale ya hiari, usisubiri ulazimishe mambo ya Mungu aliyokuagiza uyafanye. Kila siku anaambia kwamba kuna vitu vingi vya Mungu ambavyo ni sheria, havihitaji majadiliano, havihitaji yani kugandamizwa, unakaa unafundishwa. Vitu vya Mungu viko. Haleluya. Maisha yetu sisi unayoyaona haya yanalindwa na Mungu. Lakini Mungu ameweka utaratibu wake. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanahangaika. Haleluya. Umemsikia Ayubu anazungumza habari hii. Sehemu nyingine Ayubu anakuambia mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi. Sikuwa na kitu chochote, sikuwa na ufahari ulionao. Hakuna mtu, hata mimi mchungaji Ruta sijatoka tumboni mwa mama yangu na maiki. Sijatoka tumboni mwa mama yangu na nyumba. Sana sana nguo ya kwanza labda mama kama angekwepo angeniambia ni nepi aliyonivalisha.
Hakunivalisha suruali wakati natoka tumboni mwake. Sasa Mungu wetu anatujua. Tunaposema habari ya wokovu, tufuate njia za wokovu. Hatuwezi kubadilika tusipobadilishwa na Mungu. Tumwelekee Mungu mioyo yetu. Kuna mtu aliimba, maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu. Alikuwa na maana. Tunaimbaga hapa, chunguza one chunguze Bwana Yesu nakuomba, one chunguze maisha yangu. Unamwimbia nani haya manyimbo? Si Mungu. Ili akuchunguze aone ndani. Je, akikuchunguza akaona una mambo mabaya, mchungaji Ruta akisimama ameandaa ujumbe, utaguswa kwa lile ambalo Bwana anakwambia anakuchunguza. Kama hauko vizuri, Bwana ameshakuchunguza kupitia neno lake, atakwambia hili neno ulifanyi. Ukifungua moyo wake wa Mungu na ukafungua moyo wako, Mungu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Ukiomba jambo lolote anakupa. Niliwaambia sio kila jambo uliombayo mpaka Mungu ajibu. Mengine anakuangalia ulivyo, anakuangalia maisha yako yalivyo. Wala usibaki kulaumu watoto, wala usibaki kulaumu mume, wala usibaki kulaumu mke. Wewe jilaumu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Yakitokea matatizo katika familia, mkabidhi Mungu. Mwambie Mungu, maliza swala hili, wala usihangaike. Tusingekuwa na dhambi, tusingehubiriwa Injili. Tunaendelea kufundishana ili tuyaweke maisha yetu katika uokovu. Haya, soma hiki kitabu Mathayo 7:13-14 na Yohana 14:6. 7. Umeiona hiyo?
Amen. Mathayo 7 mstari wa 13 anasema,
Ingieni.
ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
na ni wengi waingia kwa kufuata njia hiyo.
Bali mlango ni mwembamba
Kamlango kaliko kembamba
na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
na njia imesonga inayoenda uzimani, wanaoiona ni watu gani?
Wachache.
Mwambie Mungu achunguze unapitia njia ipi wewe, nyembamba au pana? Asilimia ya watu walio wengi wanapenda njia pana, kujiagarula, lakini ile njia nyembamba imesongwa Imesongwa. Simsome hapo.
Anasema ya kwamba bali mlango mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani.
Imefanya nini? Rudi.
Imesonga iendayo uzimani.
Imesonga. Iendayo wapi?
Uzimani
Lakini ile iendayo upotevuni
ni pana.
ni pana, lipana tu. Penda kula kalango na kula. Nimeona kitu fulani unabugia. Lakini ile nyembamba wanaoiona ni wachache. Hapa tunafundishana, tunawekana tayari kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Angalia dalili zote. Angalia maisha yako ya kiroho toka ulipookoka na sasa. Haleluya. Niliwaambia siku moja hapa, mimi ni mtu wa Mungu. Niliwaambia siku moja kwamba enzi zile za watu wa Mungu walivyokuwa, tulikuwa hatuhangaiki kama kipindi hiki. Na wewe ni mashahidi katika moyo wako. Tulikuwa hatuhangaiki kwa sababu watu tulikuwa wachache, ni sawa na njia nyembamba. Tulijua kila mtu alikuwa na hofu ya nini. Ngoja niwaambie, ukiuzoea uokovu kwa muda mrefu na huku muombi Mungu wala utafuti Mungu, unayapata mazoea yanayokupeleka upotevuni. Unaona kila jambo linalosema na watumishi Mungu anayokutokea, huna habari nalo. Huwa nawaambia hapa na washuhudia, tulikuwa tuhangaiki. Ukitaka kitu fulani hapa, ninaweza kupa mfano iliyoko hai. Tuliamua kuvuta umeme watu 16 tu, tulivuta umeme tukaweka ndani.
Na kipindi kile umeme una hela nyingi kuliko sasa. Halo. Tukiamua kwamba tufanye jambo hili tunafanya. Unasikia watumishi wa Mungu? Mimi nilikuwa sitembei kwa basi, nilikuwa naenda kwa ndege. Leo hayo mambo yameenda wapi? Maana yake tumefika sehemu tukamuona Mungu ni wa kawaida. Tumefika sehemu hatumsikilizi nani? Tumefika sehemu Mungu ametubariki sana pesa, tumesahau kwamba hizi pesa tumebarikiwa na Mungu, tuzitendee kazi, kwa sababu mwanzoni hatukuwa nazo. Kwa sababu tumezipata na tutaendelea kuzipata. Bwana, una sehemu yako kubwa ya kupata pesa yangu mimi kama mtumishi wako. Mpigie Bwana makofi. Ni unayo nafasi uile hela yangu. Yameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna wageni wanaotoka mbali, wanakula chakula hapo. Leo mchele umemwagika mwingi. Ni nani ameenda kwa mtumishi wa Bwana? Mtumishi wa Bwana, huu ni mwezi wa 11. Mimi washirika wote wanaotoka mbali natoa kilo 50, kilo 20, kilo 10 ili hao watu wasio wanateseka. Kwa sababu ya namna gani? Tunapomaliza ibada watu wanawaacha, wanasambaa, wanaenda majumbani mwao. Wao wanabaki kuteseka, wanabaki kupiga miayo, sisi tunakula tunashiba. Lakini kama tungejitoa, napenda unisikilize, kwa Bwana ukatoa kile ulichonacho ukaamua kufanya jambo hilo, na kuambia Bwana atakubariki. Au licha ya kutoa ukawavuta, nasema wageni leo mle kwangu. Bwana lazima afungue milango. Si tuko pamoja? Unasikiliza, unajifunza. Mungu wa rehema yuko hivyo. Amen. Huwa nawafundisha sana. Mimi kule Mganda Dickson nilipotoka, siku ya Jumapili hakuna mshirika alikuwa anakwenda nyumbani, walikuwa wanakula kwangu. Naandaa chakula, naandaa, tukipika kuku tunakula wote. Aka mnaita nini? Kapapatio. Wanagawana watu watatu. Tunakula, tunashiba, tukimaliza watu wakiingia kuanza kumuomba Mungu, unasikia mapepo yanalia. Leo mapepo hayawezi kulia kwa sababu ubinafsi wetu tumeupeleka kwetu kuliko kwa Mungu. Hakuna mtu aliyesema hiki changu. Watu wakanaingia kwenye maombi, unakuta watu wanabubujika, wananena kwa lugha. Leo kunena kwa lugha mpaka umeugua na unaomba mpaka unalia. Lakini kuanza maombi ya kawaida ukasikia uchungu kutoka ndani, ukasikia Bwana anatembea katika maisha yako, ukaona Bwana anafunua vitu vilivyofichwa ambavyo havimpendezi na anakueleza 1 2 3, na kwambia neema hiyo ikirudi, fanya sherehe. Fanya sherehe. Haleluya. Mimi kipindi kile nakuta watu, si mnakumbuka? Siku nyingine mama mmoja akaja hapa, aliletwa nafikiri kwa muda. Kama mnamkumbuka yule mama kizee yule. Watu wakainuka, mchungaji uoni, nione nini? Huyu mama analiroga kanisa. Nikamwambia hawezi kuliroga kanisa la Bwana. Kama lingekuwa la shetani angeliroga. Subirini majibu. Haleluya. Tumekwenda mlimani mara ya kwanza, mara ya pili tukashuka. Bwana anakuja kutoa majibu. Anasema huyo mama anasinzia humo kanisani wakati wa ibada, usiku huwa halali, analiombea kanisa na wewe mtumishi wa Mungu. Jibu likapatikana. Majibu hayapatikani kwa watu, kwa binadamu, yanapatikana kwa Mungu. Mungu atakupa. Anaweza kumtumia mtu ukaona anasinzia, kumbe usiku halalagi. Analiombea kanisa, alipeleka mbele za Bwana. Unapofanikiwa wewe, sio kwamba unajiombea wewe. Wako watu wanabeba mzigo kwa ajili yako, jinsi wanavyokutazama wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Wanasema muombee mtu wa namna hii. Haleluya, haleluya. Niliwaambia hivi, hakuna cha kuficha hata siku hii. Wewe ukipata shida, kabla hujaenda sehemu yoyote, odi ya kwanza ni kwa mtumishi wa Mungu. Lakini hamfanyi hivyo. Odi ya kwanza kabla ya mambo yote, mtumishi wa Mungu naumwa, mtumishi wa Mungu nasafiri, mtumishi wa Mungu nimepata gepu la kwenda migodini, nimeajiriwa. Sema kabla ya huko, kwa sababu maisha yako hayo ulio nayo yanashikiliwa na Mungu. Mimi nimeona watu hapa walikuwa wanachomoka tu. Ah, mtumishi wa Mungu nishapata kazi Biharamulo, naendelea. Dakika ngapi unamuona amerudi?
Kabisa kwa Mungu hakuna siri. Halo. Na wale watu wote tunaowaombea hawarudika kutoa shukrani. Akishapata kazi, lakini kama hajaipata kazi anakusumbua, mchungaji leo niombee hivi, naona huko pamekwama. Akishapata kazi biashara imeisha. Sasa biashara isiishe, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi unayoipata, kwa ajili ya maendeleo yako. Na sisi tunafurahi kanisa zima wakiwa wacha Mungu na wakafanya kazi za duniani, Bwana akawapa mishahara yao, tutafurahi na kushangilia na kupiga makofi kwamba hawa watu Bwana umewajalia wakaitende kazi yako. Amen. Mama Bilika hapo sasa, kwa mfano, natoa mfano, sio wewe. Unaugua alafu unanyamaza. Mchungaji anakuja kwenda kusikia kwa mshirika, but why? Bado Mungu hujamjua vizuri. Wale watu nawaambiaga kila siku, wameongoza njia, wanafikiri wanamwacha mtumishi wa Bwana, wanaongoza njia na mamitumbu yao na mameli yao, wakaenda. Walipofika katikati, ile shoka ikatumbukia ndani ya nini? Mtu mmoja akawakumbusha, yuko mtumishi wa Bwana tumemwacha, tumuendee. Walipomwendea yeye mtumishi wa Mungu alichofanya ni ule mpini, anawauliza ile shoka iliangukia wapi? Akaingiza ule mpini, ile shoka ikatoka majini ikanasa ule mpini. Mwenye akili apige kelele. Lakini walikumbushwa na mtu mmoja. Wewe, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao washangaa watu wa Mungu. Haleluya. Umefika Dar es Salaam, mchungaji nilisafiri ili mimi nikufanyeje? Tulisafiri, nenda tu. Aga. Mchungaji, kesho nasafiri, naomba maombi yako. Hakuna waziri anakwenda nje ya nchi bila kumtaarifu rais. Eti yupo? Wasikia Lukuvi anasema, ndugu Mheshimiwa Samia, sasa hivi niko Uingereza, samani sikukuaga. Ipo hiyo. Shida ya watu ni kwamba wamekuwa wajuaji kuliko kujinidhamisha kwa Mungu. Jinidhamisheni ili Bwana awatweze kwa wakati ule. Ujinidhamishe mwenyewe. Halo. Ashukuriwe Jehova, namshukuru Mungu. Hao wote waliopita kwenye kura za maoni walikuja niwaombee. Kuna mama mwingine wa huko chini kwenu huko, leo amenitafuta akasema, mchungaji, naomba uniombee, nimepita kwenye kura za maoni lakini hatujaenda kwenye kura za serikali. Nikamwambia siku ukikutana na mimi ukaushika mkono wangu au ukaja kanisani, umeshinda. Wanajua kwamba vitu vyote pasipo Mungu kunyosha mkono hakuna kitakachofanyika. Biashara haitaenda, elimu haitaenda, ugonjwa hautatoka mpaka Bwana aweke mkono wake. Sasa wabaki sasa ile umeisoma Yohana 14:6, usikie umenyokaje. Saa ngapi saa hizi? 12 eh? Hamna saa. Kaso dakika 3 bado dakika 8.
14 mstari wa 16
Wa sita. Wa sita.
mstari wa 6.
Au nataka nikusomee kwanza wa kwanza. Msifadhaikeni mioyoni mwenu, muamini Mungu, niamini na mimi. Hayo wa sita.
Wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, ya kweli na uzima, Mtu aji
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
isipokuwa yangu mimi. Unasikia Yesu anamwambia nani huyo aliyeuliza swali hapo? Yesu anakuwa wazi, anamwambia hakuna njia nyingine wewe utaenda huko isipokuwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na nini. Mtu hawezi kwenda huko pasipo mimi. Anamuonyesha njia. Sasa haya mambo haya, Bwana Yesu atusaidie. Nimesema Mungu akuchunguze. Ukitoka hapa, ruhusu Mungu akuchunguze. Achunguze mambo yako yote na umpe maisha yako yote, umpe maisha yako, achunguze. Akimaliza kukuchunguza, sema amen. Auvute moyo wako. Saa nyingine ulishajikinai, unaenda enda tu. Bwana akuchunguze alafu auvute moyo wako. Akimaliza Amen. Akimaliza kuvuta moyo wako, kuna jambo hapo. Maliza kuvuta moyo wako, ujaribiwe. Ujali. Bwana amekuchunguza, Bwana akavuta moyo wako, lazima ujaribiwe. Amen. Alafu kinachofuata ayajue mawazo yako. Wangapi mawazo yako anayajua Mungu? Ajue mawazo yako. Eh? Wangapi Mungu anajua mawazo yako? Alafu anasema aone kama iko njia iletayo majuto ndani yako. Kama kuna njia inayoleta nini? Majuto ndani yako. Wangapi wanajuta wanapotenda dhambi? Umekosea kabisa, ukajifungia chumbani, ukaanza kujuta, Mungu nisamee, nimetenda dhambi pasipokusudia, nimetenda dhambi kwa kukusudia. Wangapi wao wanaleta majuto? Unajuta kwa kile ulichokifanya. Amen. Alafu akuongoze katika njia ya milele. Tunaifahamu njia ya milele? Ili uwe safi, lifuate neno la Mungu na kulikiri, lifuate neno la Mungu na kulifuata. Alafu akimaliza hapo, la mwisho tunakwenda na kuomba. Njia iletayo majuto ndani yako. Njia iletayo majuto ndani yako. Neema ya Bwana inapotushukia tusijisahau. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Neema inapotushukia tusijisahau. Asilimia unapoamka, unapolala, unapotembea, unapofanya shughuli zako, uwe na Mungu na kumkumbuka katika mambo yako. Kabla ya mambo yote mkumbuke Mungu. Hakuna mtu atakuja nyumbani kwako akakulazimisha utoe sadaka ambayo hutaki wewe. Tunatoa sadaka, tunafanya kazi za Bwana kulingana na Bwana anavyotutuma. Mioyoni mwetu tumejaa nguvu ya Mungu, na mtu anayemwelekea Mungu awe binti, ukimwelekea Bwana kwa usahihi, Bwana atachukua yaliyo yake na kukupa wewe. Bwana atachukua nguvu yake atakupa, atakuelekeza kama ni biashara, kama ni mshahara wako. Juzi nilikuwa naongea, wangapi walikuwepo kwenye kikao cha wafanyabiashara na wafanyakazi? Nani alikuwepo? Nyosha mkono uliyekuwepo. Yale maneno uliyasikia, si uliyasikia? Watu wengi wameleta maombi yao. Ni kwa sababu gani? Tunafikiri hizi kazi tumejipa sisi. Tunafikiri biashara hizi tumejipa sisi. Ifike sehemu ujue hii kazi kuna watu walikuwa wanaitamani, lakini Mungu akaona akupe wewe, akakupa upendeleo wa peke yako. Ile biashara kubwa unayofanya kama haimtukuzi Mungu, sio ya Mungu. Huwa nawaambia kila siku, una pesa lakini pesa ya Mungu apate sehemu ya kula, hiyo sio ya Mungu. Hela ya Mungu haina majuto. Hela ya Mungu haioni huzuni. Hela ya Mungu haichanganywi na huzuni. Ukiipata hapo we Margaret, cha kwanza unachoshuti ni Mungu. Mungu wangu nakushukuru umenipa pesa leo. Utamuona Mungu anavyoendelea kukulinda. Na sio lazima ukiomba Bwana akubariki akupe pesa. Anaweza akakubariki katika afya ya maisha yako, akabariki watoto wako wanaofanya kazi, akabariki mume wako anayefanya kazi. Lakini inapofika wakati wa mavuno, haleluya. Ngoja nikwambie kisa hiki. Kuna watu walikuwa wajanja, nisikilize namalizia kisa hicho. Kuna watu walikuwa wajanja. Bwana tajiri mmoja akalima shamba likastawi sana mazao ya mahindi. Siku moja akawaita watu akawaambia, mimi ninapenda niwape kazi mkafanye shambani kwangu kuvuna mahindi yangu, na kila mahindi utakayoyavuna lazima uyabebe wapi? Begani na kuyaleta hapa. Wakaenda, walipovuna mahindi Wakawa wanatoa kwenye maganda. Wale wenye akili kama watu wasiomjua Mungu walivyo makanisani, wale walio na akili zao wakawa wanachukua maganda yale manani wanayoyatoa kwenye mahindi, wanapakia kwenye nini? Kwenye magunia. Wanapakia kwenye magunia. Yule tajiri akawakuta ambaye mmeanza kupakia mahindi, wote wanaitikia tunapakia mahindi. Tena tajiri, mahindi haya ni mazito, sijui kama tutayabeba. Wale waliokuwa na busara kama wale wanawali watano wenye busara wakaanza kupakia yale mahindi ndani ya magunia yao, yakajaa. Wakaanza kubeba wanapeleka mpaka kila mmoja akafikisha magunia aliyoambiwa. Hawa wenye akili wasio na busara, taa zao hazina mafuta, wakabeba yale madala, si mnayafahamu, hayana chakula, wanakwenda nafika pale, kila mmoja wakapanga. Walipopanga mstari, akaja tajiri akawauliza, nataka mizigo yenu niikague. Akawa anakagua, akija kubeba ile yenye mahindi ni mazito, akaenda kwa wale ambao walikuwa wao ni wajanja. Alipofika pale akakuta wameweka madala, akasema hivi, mimi ndiyo tajiri na tunaona kipindi hiki ni cha njaa, naomba kila mmoja kwa kufanikiwa kwake kwa mahindi aliyoyaleta hapa abebe akale nyumbani kwako. Wale waliobeba maganda walikula mahindi. Ndio akili ya watu wa Mungu wasiotaka kumtolea Mungu. Wewe unafikiri unajipiga ganji au unampiga ganji mchungaji au nani? Unajipiga ganji mwenyewe. Itafika sehemu Bwana anasema haya, wakati wa mavuno umefika, kila mmoja aingie shambani atoe mambo yake. Unaleta wewe eti upate wepesi wa kubeba yale madala ambayo hayana mahindi, na hawa wakutaka wepesi kwa sababu njia ilikuwa imesongwa. Sema amen. Inayoelekea uzimani. Wakaona hawa wafanye urahisi wa kubeba, wasilemewe, wasipate uzito. Lakini kilichowatokea mwisho wake, wanaambiwa kila mmoja akale chakula nyumbani. Wakaenda, si waliyapika, sijui sielewi, eti walienda yale maganda wakapika. Kuna watu wako makanisani, unafanya ujanja kwa kipindi hiki, lakini ipo siku inakuja ambayo Bwana wa majeshi ameamuru, utashangaa. Usibebe madara, mwambie jirani yako usibebe madara, beba mahindi. Mwambie usibebe madara. Madara ni lugha tu ya Kisukuma, yaani yale manini maganda. Mwambie usibebe maganda, beba mahindi. Ipo siku utaambiwa kula mahindi, lakini kumbe una madara. Na Mungu akubariki. Tujipe moyo, tusonge mbele. Bwana atuchunguze.